Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Kwanza tutoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha sisi hapa siku ya leo tukiwa tumekutana wenye saum na sasa hivi tumeweza kufuturu. Alhamdulillah. Pili, shukrani za dhati ziende kwa walio organize event hii, Markaz Da'wa Group ikiongozwa na Sheikh wetu Sheikh Abu Hamza na the entire management. Tatu, nishukuru kila mmoja aliyeweza kufika hapa kuacha shughuli zao waliokuwa makazini, manake leo ilikuwa ni weekday, na kuweza kuheshimu wito huu na tuwe hapa pamoja. Allah atawajazi kila la kheri inshallah. Kwa majina naitwa Liban Ali Abdallah, ni founder wa Wezesha Mayouth Initiative, initiative ambayo iko based in Nyali constituency, Mombasa County, na tuna deal hususan na masala ya youth empowerment. Na kwa kuwa kikao chetu cha leo hiki kinahusiana moja kwa moja na vijana, ni thubutu kusema kwa ujasiri kuwa we are home. Na kwangu mimi leo niko nyumbani kwa sababu mbili. Kwanza, niko nyumbani kwa sababu wazee wangu wako hapa, my elders, my seniors. Pili, niko nyumbani kwa sababu naona ndugu zangu kutoka kule nilikotoka wingi wako hapa. Kwa hivyo tuko nyumbani sote hapa. Mingi yamezungumzwa ambayo yote ni ya maana, lakini langu ni kuomba Markaz Da'wa Group, nikielekeza hili hususan kwa management, kuwa sisi vijana wa Kiislamu kama tunavyoona hapa nguvu ni nyingi. We have educated fellows, tuna wenye talanta, we have social media content creators, wasomi na kwenye field tofauti tofauti vijana wa Kiislamu tuko represented. Kwa hivyo hii ni ishara ya kutosha kuonyesha kuwa sisi ummati wa Kiislamu tuna nguvu. Ombi langu kwa Da'wa Markaz Group ni kuwa kama ndugu zetu hapa Future Pillars CBO wanafanya kazi nzuri sana, niwapongeze kwa hilo. Zipo organizations nyingi hapa ambazo nazijua na zingine pengine sijabahatika kuzifahamu. Kwa ninakotoka kule nimeona Aliyatim iko hapa pia, Wezesha Mayouth iko hapa. Lengo, nia na madhumuni ni kusaidia umma, na hakuna umma bora wa kusaidia zaidi ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo niombe kwa unyenyekevu na heshima hali ya juu kwa Markaz Da'wa Group, hizi organizations ambazo ziko hapa, lau kama tuta unite, tupange kama ni session, ni kikao ama ni event ya kuleta pamoja hizi organizations ambazo ziko Muslim led, especially za youth, we synergize, tuwe tuna round table fulani ambayo tutadiscuss masaili ya Muslims youth kusonga mbele. Wallahi naona litakuwa jambo la maana sana, kwa sababu organization ni nyingi na kila organization ina challenges zake, ina face, lakini imani yangu inaniambia kuwa tunapokuja pamoja hakuna linaloshindikana. Kwa hivyo niombe organizations zilizoko hapa, kwanza niwaombee Mungu kila la kheri kwa kazi nzuri mnaofanya. Najua changamoto ni nyingi mnazopitia, lakini jaza yenu huenda ikawa sisi tunasema community workers, tunasema furaha yetu iko kwenye kuona tumeaccomplish ile goal tuliofanya, lakini jaza yenu kubwa iko kwa Allah. Na kwa sababu hiyo hata dini pia inatuambia kuwa wa amruhum shura bainahum. Kwa hivyo kwenye kukaa pamoja na imani tutatengeza jambo la msingi sana. Another thing ni kuwa pale ninapotoka mimi itakuwa sijatendea haki kikao hiki nikiongea changamoto tulizonazo kule kwetu, na kwetu namaanisha Kisauni, Nyali constituency, shida ni nyingi. Kama organizations zinafanya kazi hapa CBD, hapa town center, basi kule kwetu zinafaa zifanye kazi mara mbili, kwa sababu ndiko kwenye shida, ndiko kwenye matatizo na ndiko kwenye changamoto nyingi. Niombe tena, maombi yatakuwa mingi leo, mtanisamehe kama nitakuwa nimezidisha. Niombe Tuwekeze nguvu zetu, tuwekeze wakati wetu, tuwekeze, naomba tena tuelekeze, tu channel nguvu zetu Nyali na Kisauni kule, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo nadhani tukiachia mtu mmoja ama organization moja ifanye haitokuwa ni yenye kutekeleza ipasavyo. Kwa haya machache ama mengi, nitoe shukrani zangu za dhati tena kwa wote walioandaa, na jaza yenu iko kwa Allah tabaraka wa taala. Shukran wa barakallahu fikum.
Asante sana. Aliyatim eh? Haya. Naarifiwa kuwa tuna groups nyingi ambazo ziko hapa na tungependa kusikia kwa hizi groups zingine. Mimi kawaida katika hizi session sana huwa ama moderator ama MC, but leo napenda kuimpose question kwetu sisi ambao tunaojulikana kama sisi ni youth leaders. Wale youth leaders ambao tunazuia hizi groups. Tuko na groups nyingi, lakini leo ndugu zangu, mshawahi kujiuliza? Hello, hello guys, napenda nisikizwe ndugu zangu huko nyuma. Kama unanisikia hebu nyosha mkono wako. Kama unanisikia tafadhali nyosha mkono wako. Alright, now I'm imposing a question na ningependa Abu Hamza Liban, hii table ya hapa inisikize, kwa sababu we have a lot of groups, lakini the problem is hatufikishi vile inavyotakikana. So now we need to know where is the problem. Liban amesema constituency yao Nyali kule they have a problem. Let me tell you, we come from Old Town. We have the same problem, or we have the worst problem that are happening in Old Town than happening in Kisauni. Sisi we are only looking at the issues of drugs only. Lakini ndugu zangu, je, tumejiuliza, we have a lot of problem of this LGBTQ. We are not even addressing hii issue at all. There are big issues coming in, illiteracy. Umeona? So we have a lot of groups. So what are we doing as youth leaders, as people, kuleta umoja katika hizi group so tuone natija? Wacha nimpe boss Said Mabruk kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa naomba masikizi yetu sote tusikizane kidogo, tupate kutoa mwelekeo katika hii warsha ya leo iliyotukusanya sisi sote pamoja, tukiwa wingi ni vijana, kwa lengo la vipi tutaweka msingi thabiti katika vijana wetu ambao ni wasomi waliotakhasas kwenye nyanja mbalimbali, na vile vile tukitathmini na kujua ya kuwa tuko na matatizo mingi sana ndani ya jamii. Je, vipi sisi tutakuwa ni sehemu siyo ya tatizo, lakini sehemu ya suluhisho? So what I want us to agree here today is to have a very strong network. Tumewaleta pamoja ili kuwajumuisha na tukijua ya kuwa matatizo yaliyoko katika vijana ni diverse. Kila sehemu ina challenges zake. Je, how do we comprehensively address these challenges? How do we come together as an integral force to make sure that we empower our own and ourselves? Kwa hivyo nataka hapa kwanza tukitoka tutambue ya kuwa tumetukua details zenu kwa lengo la kutaka kuform hiyo network. Jambo la pili, we have to agree on very important key pillars ambazo ndio zitakuwa ni driving force itakayotufanya sisi tuwe productive katika jamii. And if you allow me, nikizungumza pale na Sheikh Abu Hamza na Al-Akh Ammar, We've pointed out at least four main pillars that we can focus on. Pillar number one ikiwa ni education. Nataka tutambue kuna wenzetu wengine wamemaliza kusoma wako hapa, kuna wengine bado wanaendelea kusoma, na katika jamii wale wanaokua katika kusoma wako na changamoto nyingi sana. So I want us to agree here today that one of the major pillars that we'll focus on as young educated people, as professionals, kwanza ni education. Tukikubaliana. The second pillar that we find ourselves in murky waters as educated young people ni employment. Nafikiri tuko na vijana wingi ambao wametakharaj katika fani mbalimbali. We have engineers. Hata hivi sasa Sheikh Abdurrahman can bear me witness, even young doctors are tarmacking. Hawajaweza kupata nafasi ya kuweza kuchukuliwa na taasisi either the county ama za national government. Kwa hivyo, how do we come together to lobby? How do we come together to empower one of our own when it comes to matters employment? Nishasoma, nishamaliza, niko na degree yangu nyumbani, lakini kazi sina. Na hili mara nyingi huwa ni jambo lenye kuvunda moyo hata wale wanaokua katika kutaka kusoma kama fulani. Mwanihimiza nisome, lakini namwona ndugu yangu mpaka leo, japokuwa sio msingi wa elimu. Msingi wa elimu ni kumfanya mtu awe bora katika jamii. Lakini kazi ni mojawapo ya katika chombo kinachomfanya mtu aweze kuishi maisha ya kuheshimika katika jamii, ili aweze kuishi, apate kula, apate kusomesha, apate kujenga familia, sio? Kwa hivyo pillar ya pili ikiwa ni employment. Tuko na shida ya employment, lakini opportunities ni nyingi sana pale nje. Vipi sisi tutakuja pamoja tuhakikishe ya kuwa hizi opportunities zikitokea tumeweza na sisi kuhisabika kama jamii, na pia vile vile tuna nafasi kama watu wengine walivyo na nafasi. Mimi husikia uchungu sana, mara nyingi sana huenda katika taasisi mbalimbali tukiwa hapa Mombasa, hata zile zilizoko nje. Hujaribu kutafuta angalau jamii yetu moja, sura yetu moja, na pengine ni katika vyombo vinavyosaidia katika ku connect maybe between two counties. Is it Mombasa connecting Nairobi? Na unatafuta sura yetu huoni. Sasa ni jambo la kushangaza ni kuwa sisi hatuko, tumelala usingizi gani ambao bado hatujaweza kuamka. So kile kitu muhimu pia tulichokusanya hapa ni kuweza kuja na strong network itakayotuwezesha sisi kulobi kama jamii, kusema hata sisi tunao watoto waliosoma, hata sisi tunastahiki hii nafasi. Sijui kama tuko pamoja. That is the second pillar I want us to focus on. The third pillar, which is also very, very key, ni empowerment. How do we empower ourselves as a society? Both socially, both economically. Ni vipi tutajiempower sisi? How do we pool resources? How do we advocate for our fair share within the financial setup so that we are a force to reckon with? How do we consolidate our resources so that we can have a very strong base? We can have what we call a bargaining chip on the table. Kwa hivyo kuna haya mambo ambayo ni muhimu sana, inafaa sisi tukae chini, tuzingatie, tujue ni namna gani tutaweza kufikia yale malengo yaliyotukusanya hapa leo pamoja. Ikiwa pillar ya kwanza ni education, I want to repeat. The second pillar ikiwa ni employment, and the third pillar ikiwa ni empowerment. Kwa hivyo kuna umuhimu, si kuwa tumekusanyana, tumekula, tumefurahi, tumejumuika, tukitoka hapa tumeondoka, wala hatukujenga fikra, wala hatukujenga Muunganisho utakaotufanya sisi kusonga mbele kama jamii. Kuna haja sana sisi kujenga kwanza network. La pili, tuwe na regional representation. Tumezungumzia hapa, wametajwa Kisauni peke yake, lakini I want to believe that also Changamwe is represented here. If you are to have a broader look of the Mombasa County, the Nyali sub-county is represented, Likoni, Changamwe, Jomvu. Vipi tutakuwa na regional representation ya young educated people who are going to come together for the common good ya young people living within this region? Kwa hivyo nataka sote tukitoka hapa tufikirie, tupate ule uwakilishi, tujenge ile network. Tukija tukipata fursa nyingine kama hii ya kuzungumza, tuwe tayari tuna misingi na malengo katika hizi 3 ama 4 pillars tutakazokuja nazo zitakaokuwa ndio mwongozo wetu katika kubadilisha maisha yetu na katika kubadilisha maisha ya jamii zetu kwa ujumla. Shukran wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.
Aya, na nataka nitambue kuna groups ambazo tuko hapa wingi, sio? Kuna Alia Team, kuna Future Pillars, kuna group ya kina Liban, and so each group ambao wako hapa, tafadhali ningependa tupate 1 minute tu to at least muweze kutusalimia, muweze kutueleza mawili matatu, that will be good. So can we have those groups inshallah? Haya, na pia tunashukuru pia hatukuwa peke yetu, kulikuwa kuna madada zetu ambao wamekuja pia na sisi hapa, wamejumuika na sisi. Basi inshallah tunawashukuru na tunawapa ruhusa ili muweze kwenda. Wale wanaume tafadhali ambao mnaushuka mungoje so that dada zetu waweze kwenda tafadhali. Haya, any group inshallah niweze kuleta kipaza sauti. Naona kuna president wa universities pia yuko hapa, universities and colleges. So any group tafadhali, so that tuweze kufunga. Bagan Youth, all right? 1 minute, eh? Ibra, usizungumze sana tafadhali. Bagan Youth.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi naitwa Ibrahim Muhammad, natoka Old Town. I'm a civil engineer by profession. Mi niko hapa na represent several organizations, lakini I want to mention one in particular ambayo inaitwa Mandhry Motivational Group. Mandhry Motivational Group iko based in Old Town, na hii group ama hii organization iko specifically kwa kama Sheikh vile alivyosema, hiyo item yako number 3. Old Town ni pahali ambako kuhitaji empowerment sana, kama Bilal alivyosema huko, kama vile Kisauni kuna shida, huku ni kama twice ama double the amount of shida. So kama Mandhry tuko focused and determined ku create awareness na kuempower wale youth. Hata si kusema kuempower wale youth, ni kujiempower sisi wenyewe. Mimi nakaa kwenye board ya Mandhry Motivation, so kama waweza kuona mimi ni mdogo sana, lakini I am determined kukaa na kuempower youth wenzangu, na alhamdulillah. Na pia by the way nataka kutoa mwaliko, session zetu huwa ziko kila Friday pale Mandhry, na inshallah we are planning on expanding polepole pole, lakini walai I believe na vile theme ya leo ni umoja, I want to mention this, if it's anything that tutafaa tutoke nao hapa sisi kama youth, wallahi sisi youth hapa tuko na uwezo. Unajua sisi ndo the backbone of the society, sisi ndo tuna uwezo wa kuleta mageuzi ambayo tunaotaka. Wallahi kusema la ukweli, vitu vingi ambavyo tutavitaja, hizi shida ambazo tutazitaja, ni mpaka sisi wenyewe tuamke, na sisi wenyewe mpaka tuamke, mpaka tuendelee ku raise awareness on daily basis. Naona kama ndugu yangu Samir vile alivyosema hapa, alianza kupost polepole and then ikaleta mwamko pia kwa watu wengine. Mi pia followed path. Kila siku as you are doing anything you start posting, wenzako pia wapata kuona ile Kumbe kuna mtu aweza kufanya hivi kama yule, kama Samir ama kama Bilal ama kama Osman ama kama Ibrahim aweza kufanya hivi, yamaanisha mi pia I'm capable of more than that. So my simple message is, kama sisi wenyewe tuweza tukashikana na tukafanya vitu kwa pamoja, wallahi we can do a lot. Na inshallah mimi nawaomba kama vile ndugu yangu Libana alivyosema, I'm hoping that sisi tuweza kushikana kama youth from all diverse communities, tuendelee gurudumu la mageuzi, kuendelee gurudumu la kuleta change, positive change to the communities at large inshallah. Kwa hayo machache, shukran sana.
Asante sana, thank you very much.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Kiuhakika kwa malengo tuliokusanywa nayo hapa ni malengo muhimu sana, na kama shekhe wa mayouth pia ningependa kusema ya kwamba twawapongeza sana waliolifikiria hili, kwa sababu hili ni miongoni wa mambo ambayo kwamba masaa 24 huyafikiria vipi kama vijana wa kaunti ya Mombasa tutaweza kujumuika na kuwa na umoja fulani ambao kwamba huweza kutufikisha sisi mbali kwenye mambo ambayo kwamba ni muhimu sana kwa jamii na muhimu sana na sana hata kwa nafsi zetu. Kiuhakika umoja wetu na ushikano wetu kama vijana si jambo la khiari, ni jambo la lazima. Uko ulazima wa sisi kushikana kama ambavyo kwamba wengine wameshikana. Juzi siku mbili tatu zilizopita, ni mfano nawapa, na hili nataka tutoke nalo. Nilikuwa na kikao na mabodaboda. Mabodaboda hawa walikuwa wingi sana. La ajabu mno ni kwamba katika hao bodaboda, na ni kazi ambayo kwamba sisi pia twaipenda na vijana wetu wako, lakini katika structure ya wale mabodaboda pia sisi hatuko, ambapo kwamba wao walikuwa wamejipanga. Kuna kuanzia mkubwa wao wa kaunti ya Mombasa, wana mpaka na viongozi wao wa sub counties. Hii ina maana watu wamejipanga na watu wana mwelekeo wa kuona mbali, isipokuwa sisi. Mwisho kabisa, ndugu zanguni, sitaki kuchia ukabila, lakini kusema la uhakika hapa ni kwetu. Lakini ambao kwamba ni wageni waliokuja leo wamekuwa wenyeji, sisi tumebaki kuwa wageni. Lakini tofauti ni mbili. Tofauti ni sisi kuambia nyinyi ni wageni mumekuja, na tofauti yao hutuambia tumekuja lakini hatukuja kuchungulia bahari. Ina maana gani? Hatukuja kuiangalia pwani ilivyo, tumekuja kutafuta maisha. Sasa mpaka lini tutabakia hivi tulivyobakia? Tusifurahi tu kwa futuru tuliokula, futari nzuri, Mungu ajaze kila la kheri, lakini lengo la kukusanywa kwetu kama tulivyoelezwa, je, tukitoka hapa tumetoka na natija gani? Yataka saa zote kama barobaro fikirie, vipi nitaweza kusimama nilete mabadiliko kwa jamii. Lakini leo tuko nyuma tena sana, na hali yasikitisha, na kuna watu wako juu watu angalia hivi. Hili nawapa habari nalo. Kuna watu watutizama masaa 24 wapanga vikao kutaka kutukontroli sisi vipi watatupeleka. Kama vijana tusimamavo kwa mengine yasiyokuwa na maana na yasiyokuwa, tusimame kwa liyo na maana na yanayofaa. Twaweza sisi mahodari, alhamdulillah, kwa taufiki yake Allah. Sasa huu ni mwanzo walioamua kina Markaz Dawa Group na wengineo Kutaka kutuleta pamoja ni sisi kuwajibu wao kwa taufiki ya Allah, waambie ya kwamba tumeungana na mabadiliko mutayaona. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nichukue moja ya mwisho tutoe kalimatu shukri inshallah. So moja ya mwisho tafadhali, na ni dakika moja tafadhali, dakika moja ujijulishe wewe nani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina ni Muhammad Talib, President, Mombasa Universities and Colleges Students Association. Kwanza, alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wa salamu ala habibina al-Mustafa wa ba'd. Kwanza ningependa kushukuru kama waratibu wa shughuli kama hii kuweza kuleta youth wote pamoja, lakini tofauti tukumbushane, as much as youth tofauti tuwe complementary, tusaidiane huko juu. Kama tusaidiwi na ndugu zetu walio katika ngazi za juu, hakuna mahali twaenda. It's high time our brothers, our sisters, our fathers ambao mko katika ngazi za juu, you is the way, mtusaidie katika hizo njia. When you are pulling resources, we are pulling resources towards you. Nyinyi ndio mfacilitate those resources. Kama mtazibania, hakuna mahali twaenda. Na alalaswah, sisi kama jamii twafaa tuishi kwa umoja. Wenzetu wameendelea kwa sababu wana umoja. Twasema youths wetu wamelala, lakini nalalamikia sana wale ngazi za juu kwa sababu hawashiki youths wetu. Kwa hivyo nalosema na nalitia tashdid zaidi na nalieko walio katika ngazi za juu, tafadhalini tuangalieni sisi youths, hata kama macho tutakuwa complementary, please we need your help. Shukran wa jazakallahu khairan.
Nikimpa kipaza sauti Abu Hamza, siku moja kuna point moja kama ndugu yangu president ameitoa sasa hivi, nikaambiwa hakuna mtu atakufuata wewe wakati wewe hauna mlekeo. Build yourself, make that noise, people will recognize you. After that recognition, hakuna, no one will invest in you when you don't know who you are. Know yourself, make that noise, and people will follow you eventually. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi langu ni kutoa shukrani na mlango wetu uko wazi. Nafikiri mwaona ile bana Markaz Dawa ndio iko nini, lakini angalia kuna logo ngapi pale? Kuna logo ngapi pale? Eh? Logo 5. Kwa hivyo hii events imefanywa na organization 5, si moja. Ile moja ni imechukua initiative ya ku lead hii program, lakini hawa wote ni washirika. Kuna na washirika wengine ambao pia hawakupenda kutajwa pale. Kwa hivyo mkija, mlango wetu uko wazi, hatumkatai mtu. Hukuja hukutafuta zaidi ya kukuleta hapa kukwambia sisi tuko pamoja na tuko tayari kukaribisha na mtu yoyote mwingine. Zaidi ya hivyo sijui tufanyeje, lakini mimi nitaka kuwapa wasia wangu mmoja. Ikiwa hushiriki kujenga, sishiriki kuvunda. Huu wasia wangu wa kwanza. Kama wewe hushiriki kujenga, usishiriki kuvunda. Pili, at-ta'lim, education, society, economy, health, job. Haya mambo haya hayana tofauti baina ya watu, mtu na mwingine. Tusitie tofauti zetu katika kila jambo, tusitie tofauti zetu. Nakumbuka mara moja kuna mtoto alikuwa anasoma Sudan, nikawa nimemshikilia kumsaidia ili aweze kumaliza masomo yake, kwa sababu yeye hakupata scholarship. Kuna baadhi ya watu wakaja kunambia, lakini huyu unayemsaidia ni familia fulani ambayo haikupendi wewe. Jawabu langu lilowaambia, dhambi yake yule mtoto nini? Huyu ni mtoto anasoma, mimi namsaidia yeye asome, Familia yake kama inanichukia mimi, shauri zao, mimi sina vita na mtu yoyote. Lakini huyu kijana kwa nini nimpige vita eti familia yangu haifahamiani na mimi? Angalia upumbavu. Tunatia ugomvi katika jambo ambalo na tunampanish mtu ambaye yeye si mkosa. Wala taziru waziratan wizra ukhra, dhambi la mtu kwa nini unampa mtu mwingine? Nataka tuamkeni kwamba kuna mambo hayakubali mipasuko, na ikiwa sisi tuko tayari kuungana, basi sisi tushaanza kuungana, sio tumekuja hapa kuambia, hapa tumekuja kuonesha vitendo. Ikiwa taasisi tano twaungana, twafanya mambo pamoja, wewe aliyokukataza kuja kutuunga ni nani? Kwa hivyo mlango uko wazi, na usingoje ukapitwa na treni, kwa sababu treni inaenda haikusimama. Kwa hivyo wewe jipange vizuri. Mi nasema viongozi ni nyinyi vijana. Mimi sitaki kuambia nyinyi ati viongozi wa kesho. Kesho gani hiyo? Watu mmetoka university atuambie viongozi wa kesho. Ni tukae chini tuangalie vipi tutabadilisha jamii yetu, vipi tutafanya mobilization katika society zetu kufanya yale yanayotakikana kufanywa, vipi tutalob kama watu wengine. Mimi peke yangu ndio nilomjibu yule alosema wataka 75% chansi za kazi katika Mombasa. Hakuna Mombasa hata mmoja aliyejibu. Mimi ndio nilomjibu, kaambia kule kwenu nyinyi mmetupa ngapi katika 100 mpaka mtake kwetu 75%? Na hiyo ndio ilikuwa jawabu, hakusema tena. Sisi tumejifanya wenyewe, yale yanayotufikia ni sisi wenyewe tunataka tujichange, tujibadilishe. Natoa shukurani kwa wote waliohudhuria na wote waliosaidia. Kuna watu wengi, hili jambo halikuwa, kuna namba ya volunteers, siwezi kumtaja huyu na yule, lakini nasema wote wale ambao walijitolea kufanya hili jambo likawa, Mwenyezi Mungu awajaze khairi, aweke katika mizani ya hasanati zao. Kuna jeshi ambayo liko nyuma ya pazia, hawataki wenyewe kujulikana kwamba wao ndio wamefanya. Mimi tu nimekuwa mbele kimbelembele kwa sababu ya kutaka hili jambo liwe, lakini kuna watu haswa, Mungu awajaze khairi, yani watu hawafanyi kwa ajili ya kuonesha watu, wanafanya lillah. Angalia wamefans hizi, wala hawakutaka hata kutajwa jina lao kwamba wao wametufans. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, aweke katika mizani ya hasanati zao. Na umoja wetu, slogan, kama hujengi sivunje, kama hujengi sivunje, kama hujengi sivunje. Uko wapi yule bwana wa umeipata hiyo? Kama hujengi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu, management hiyo weke katika management hiyo. Kama hujengi basi Mwenyezi Allahumma ij'al jam'ana hadha jama marhuma wa tafarruqa min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin wa adkhilna al-jannata ma'al muhaqqiqin wa la taruddana khaibin. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أحسنتم وجزاكم الله خيرا.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.